Nimeona jinsi ambavyo unapambana kuhakikisha kwamba jambo linakwenda kwa heri.
Jambo la wanasema Mtume Muhammad alisema harakisheni ndoa, ficheni uchumba, lakini kijua swala la ndoa liharakisheni haraka, kwa sababu fitna husda zipo nyingi. Kwa hiyo nilikuwa napambana kuharakisha ndoa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ficheni uchumba, harakisheni ndoa.
Lakini nyuma ulishawahi kusema kwamba AZIZ KI sio level ya Hamisa Mobetto.
Sasa ulikuwa mpango kazi ili afanye hili tukio. Ule ulikuwa mpango kazi ili aoe. Unafikiri ni single mpasira angefanya hivi?
Hamisa alikuwa anapokeaje?
Sasa yeye mnamwambia tulia, mimi nataka hapa ndoa. Leo muona maneno yangu yamemfanya kaingia kwenye ndoa huyu hapa.
Na leo nimeona umesimama kidete kuhakikisha kwamba jambo limesimama.
Basi hapa sasa hivi tayari mke na mume. Maana pale akiachana tutasema aliyekuwa mke wa tayari status anayo.
Na nimeona ukaribu wako na jinsi ambavyo ndani maelekezo yote unavyotoa kuhusiana na watu kuingia na kuhakikisha kwamba utaratibu unafuata kwenye mstari wake. Ukiwa ndani nyumbani kwa kina Mobetto wakati AZIZ KI ndio ameingia, nini kilikuwa kikiendelea?
Kwa sababu lazima uangalie tusije tukapokea kirusi. Kama virusi vishaanza kutembea mtandaoni, tusije tukapokea kirusi kingine ndani pale. Kwa hiyo ndio maana nikawa mkali kiasi changu.
Umesema kirusi Ukiwa na maana gani mtandaoni?
Kirusi. Si kirusi, kirusi ambacho hakitaki kheri juu ya hili tukio. Ukiona wewe hutaki kheri juu ya hili tukio ni kirusi.
Lakini mama yake Aziz, Aziz.
Sio mama yake.
Sio mama yake AZIZ KI?
Sio mama yake AZIZ KI.
Yule ni nani?
Wazazi wake AZIZ KI walishatangulia mbele ya haki, walishafariki. Mama yake alishafariki. Hata tunamomtaja mama yake tuseme Allahumma fillaha warhamha waskinha fil janna.
Ili wewe umelipata wapi?
Sasa mimi si nipo familia, kwa familia. Yule ni mama yake mdogo, step mother ambaye alikuwa anasimama kama manager. Na baada ya kusimama kama manager alimpiga mkataba wa kwanza AZIZ KI. Mkataba wa pili wa AZIZ KI na Dar es Salaam Young African aliusaini na mzigo uliingia moja kwa moja kwa AZIZ KI. Ndio maana chuki hazijaishi. Muulize Karoli si mamake, mwambie mara mwisho kumpigia AZIZ KI na akapokea lini.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.